Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Mashambulizi ya Urusi yamesababisha kumaliza uwezo wa ulinzi wa hewa wa Ukraine, huku ikidaiwa chanzo cha yote hayo ni kucheleweshwa kwa misaada kutoka magharibi. Karibu sana kwa undani wa taarifa kutoka huko uwanja wa mzozo kati ya Urusi na nchi ya Ukraine. Inadaiwa kuwa mwezi Machi na Aprili ndege za Urusi zilianzisha mashambulizi mapya ya halaiki katika miundombinu ya nishati nchini Ukraine, huku vifaa vya kuzalisha nishati haswa makaa ya mawe na mitambo ya nguvu za umeme vimekuja chini mashambulio mazito zaidi. Kwa mara ya kwanza Urusi iliharibu au kuharibu vituo kadhaa vya nguvu kuu za Ukraine, vikiwemo kituo cha umeme cha Trypilska nje kidogo ya jiji la Kiev. Wimbi hili jipya la mashambulizi ya Urusi kwa kuongezeka kwa upungufu wa mifumo na risasi muhimu za ulinzi wa hewa limelazimisha Ukraine tena kutoa wito wa msaada zaidi. Licha ya hayo yote, inaelezwa kuwa bado uwasilishaji wa misaada wa kijeshi kwa Ukraine unaendelea, lakini ikulu ya White House nchini Marekani haiwezi kuzungumzia muda na kiwango cha uwasilishaji kutokana na wasiwasi wa usalama wa kiutendaji, ameeleza hivyo katibu waandishi wa habari wa White House Karine Jean-Pierre mnamo Aprili 29. Misaada ndani ya Ukraine inaendelea. Jean Pierre amesema wamekuwa wakipokea msaada huo wa usalama. Nitakuwa nikikumbuka hapa kwa sababu kuna wasiwasi wa usalama wa kiutendaji ambao ninataka kuwa mwangalifu. Tunachotarajia ni kwamba inafikia mistari ya mbele ili Ukraine iweze kuendelea kujilinda, amenukuliwa akisema hivyo Jean Pierre katika taarifa yake ya Aprili 29. Vituo vya kudhibiti maradhi vya US kilipitisha kifurushi cha msaada wa kigeni kinachosubiriwa kwa muda mrefu cha dola bilioni 61 wiki iliyopita baada ya karibu miezi 6 ya kutokupigana kisiasa na ucheleweshaji. Siku iliyofuata Pentagon ilitangaza kwamba iko tayari kusonga mbele na kutuma dola bilioni 1 za silaha kwa Ukraine kutoka Marekani, hifadhi pamoja na risasi zaidi kwa risasi za HIMARS zenye milimita 155, askari wa ulinzi wa hewa na magari ya kivita. Hii ikawa mfuko wa kwanza rasmi wa ulinzi kwa Ukraine chini ya mswada wa misaada uliotiwa saini, ambapo kifurushi cha hivi karibuni kabla ya duru hii ya karibuni ya msaada kilikuwa na thamani ya dola milioni 300 na kilitangazwa na Washington mnamo Machi 12. Zelensky alibaini mifumo ya ulinzi wa hewa, silaha za masafa marefu na mizinga kama mahitaji ya haraka zaidi ya Ukraine, akiutaja zinazoonekana kuwa zana muhimu kwa ajili ya kurejesha haraka amani ya haki. Urusi imetumia fursa hiyo tokanayo na kukua kwa risasi za vita vya Ukraine katika kusababisha uhaba kuchukua mji wa Avdiivka mwezi Februari mwaka huu, ambapo wanajeshi wa Urusi pia wanaendelea kuimarisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kawi ya Ukraine msimu huu wa machipuko. Hali hiyo inawaacha raia wa Ukraine na wafanyabiashara bila kuwa na umeme imara. Pia katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amewasili Kiev huko nchini Ukraine siku ya jana Aprili 29 kwa ziara ambayo awali haikuwa imetangazwa rasmi. Hii ni ziara ya tatu ya Stoltenberg nchini Ukraine tangu mwanzo wa uvamizi kamili wa Urusi, imefanyika huku kukiwa na hali mbaya katika uwanja wa vita katika nchi hiyo. Katibu huyo mkuu wa NATO alisema awali ya kwamba kucheleweshwa kwa karibu miezi 7 huko Marekani kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira, msaada kwa Kiev umekuwa na matokeo halisi. Kutokana na ukosefu wa makombora ya mizinga na ulinzi wa hewa, Ukraine ilipoteza mji muhimu ulio mbele wa Avdiivka mnamo Februari mwaka huu na kuelekea nyuma kutoka kwa vijiji vya Berdichi, Semenivka na Novomykhailivka huko Donetsk Oblast mwishoni mwa mwezi Aprili. Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa yeye na Stoltenberg walijadili ushirikiano zaidi kati ya Ukraine na NATO na muungano halisi wa vikosi vyao. Ukraine na muungano huo wamefikia kiwango cha juu cha mahusiano tangu uhuru wao, lakini siyo juu zaidi, alisema hivyo Rais Volodymyr Zelensky. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev, Zelensky alisema kuwa wawili hao pia walijadili mpango wa kuanzisha mfuko maalum wa usaidizi wa kifedha kwa ulinzi wa Ukraine wenye thamani ya euro bilioni 100 kwa kipindi cha miaka 5. Washirika wa mambo wana fursa ya kutambua hatua kama hiyo. Maelezo ni muhimu sana kwetu. Ni muhimu kwamba hii siyo kwa gharama ya mabuku mawili ambayo yana alama na makubaliano hayo yao kuhusu hakikisho la usalama, Zelensky aliongeza kwa kusema hivyo.
Ukraine ya kupokea mwaliko huo uliotarajiwa sana wala makatazo thabiti ya kujiunga na muungano huo wakati wa mkutano wa NATO huko Vilnius mwaka jana, ingawa NATO ilichukua hatua za kuimarisha ushirikiano. Stoltenberg alimwalika Zelensky kujiunga na mkutano wa mwezi Julai wa NATO mjini Washington, japo Marekani balozi wa NATO Julian Timmins amesema mwezi Februari atarajii muungano huo kuipa Ukraine mwaliko wa wanachama. Mahali pazuri pa Ukraine ni katika NATO. Ukraine itakuwa mshirika wa NATO. Kazi wanaoichukua sasa inakuweka kwenye njia isiyoweza kubadilishwa kuelekea wanachama wa NATO, ili wakati unapokuwa sahihi Ukraine inaweza kuwa mwanachama wa NATO moja kwa moja, Stoltenberg alisema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Asante sana kuifuatilia JMTV. Asante pia kwa muda wako. Usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante. Hii ni JMTV.